Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha wusida au idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, jambo likitegemezwa kwa asiyestahiki, asiyekuwa mwenyewe, subirini saa. Yani mathalan amana ikiwekwa kwa mtu ambaye si mwaminifu, uimamu akapewa mtu ambaye ni mkorofi, hastahiki sifa ya uimamu. Yani kule kupewa nafasi mtu ambaye haistahiki ile nafasi, yani hawezi, haimudu, basi cha kusubiri nyinyi, fantadhiri saa, subiri maharibiko tu. Ulama wanasema saa hapa maana yake ima ni kiyama, kwa maana katika dalili za kiyama ni kwamba mambo yatawekwa kwa watu wasiostahiki, au saa kwa maana ya kuangamia jambo, kuharibika jambo. Kwa hiyo ushekhe mkampa mtu ambaye si shekhe na mkawa mnamtanguliza, kitachotokea hapo ni maharibiko tu, na kadhalika kwenye mifano mengineyo. Hadithi hii inaakisi uhalisia wa Sheikh Albani ambaye mawahabi wanamuita ndo bingwa wa hadithi wa zama hizi, ndo Nasiruddin. Lakini uhalisia hasa Sheikh Albani ni sheikh, hilo hatupingi, ni shekhe. Allah mghufiri na amwingize katika rehma zake. Lakini kwenye cheo cha uimamu hapo, ndugu zetu mawahabi mutuache kidogo, kwa sababu Albani hajafikia cheo hicho. Tunasema hili wazi wazi, na ni kwa sababu tanakudhat kwake ni nyingi sana, kujigonga gonga, fatwa mbovu mbovu nyingi sana, mafundisho yalopinda ni mengi sana kwake, kiasi ya kwamba anaonyesha ni kwamba shekhe ni shekhe, lakini kwenye cheo cha uimamu hapana. Sasa huyu bwana alipewa cheo ambacho hajafikia, kakuzwa sana na akawa anajiamini mpaka akafika wakati kupingana na mtume hivi hivi. Mtume anahalalisha mapambo ya dhahabu kwa wanawake, yeye akaharamisha hivi hivi, anapingana naye kwa sababu kile cheo alopewa ni kikubwa, hajafikia, na yeye akakijaza kichwani. Sasa miongoni mwa fatwa za ajabu mno ambazo amezitoa huyu shekhe, Allah mghufiri, ni kusema kwamba siku ya Eid kama Eid hii tulionayo, Eidul Fitri au Eidul Adha, ni bid'a watu kutembeleana. Yani maana yake ni jambo lisilofaa kabisa kabisa. Maana yake mabwana wakishasema ni bid'a, hilo jambo tena hey, halifai hata kusogelewa. Kwa wao hakuna bid'atun hasana, hakuna. Wao wakishasema bid'a tena hapo. Kwa hiyo anasema ni bid'a, ni jambo ambalo ni baya kabisa. Tena anasema watu kwenda kuwatembelea waliokufa, yani kwenda kutembea makaburini ni bid'a, bali kutembeleana walio hai kwa walio hai pia ni bid'a, na hii ni ajabu kubwa mno. Tena anasisitiza, anasema naqulu jazimina qani'ina tamaman anna ziyarata al-ahya'i fil 'idi lil ahya ka ziyarati al-ahya'i fil 'idi lil amwat wala farqan itlaqa. Anasema kwenda kuwatembelea maiti kaburini, makaburini ni kama kutembeleana watu walio hai kwa walio hai, hakuna tofauti yoyote, yote haya hayafai. Hii ni fatwa ya uongo, na hatuna lugha nyingine hapa ya kuchagua. Lugha tunayosema ni kwamba huu ni uongo, kutembeleana watu siku ya Eid sio bid'a. Hebu tumsikilize hapa anavyozungumza Sheikh Albani.
أن زيارة الأحياء للأحياء يوم العيد بدعة. فنقول جازمين قانعين تماما بأن زيارة الأحياء في العيد الأحياء كزيارة الأحياء في العيد الأموات ولا فرق إطلاقا. فنقول جازمين قانعين تماما بأن زيارة الأحياء في العيد الأحياء كزيارة الأحياء في العيد الأموات ولا فرق إطلاقا.
Fatwa hii ya Sheikh Albani ipo katika fatwa zake za Silsilatul Huda wan Nur nambari 531. Kiukweli fatwa hii ni mbovu na kauli hii ni ya uongo. Hii kauli ndo bid'a, hii fatwa hii ndo bid'a, na huu ni mwendelezo tu wa mawahabi kutoa fatwa za uongo na kukurupuka na kupotosha watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah, anayemwamini Allah kikweli na siku ya mwisho aunge undugu. Na undugu unaungwa vipi? Miongoni mwa mambo yanayochangia kuungwa undugu, watu kuungana, kupendana ndugu, ni kutembeleana. Ni kutembeleana, iwe siku ya Eid isiwe siku ya Eid. Kutembeleana watu siku ya Eid si bid'a kama anavyosema huyu Sheikh wa Kiwahabi, bali ni sunna na ni jambo zuri sana. Na hili linaonyeshwa na hadithi sahihi. Mfano hadithi ambayo ni sahihi, wale wajakazi wawili walipoingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasimulia, wakawa wana ghani wanaimba. Akaja Sayyidina Abu Bakar akaona lile jambo sio zuri, mizmar tena vipi ndani ya nyumba ya Mtume? Sayyidina Abu Bakar akawa anasema, anapinga lile jambo. Mtume akamwambia, Abu Bakar, inna likulli qaumin aida wa hadha aiduna, kila watu wana idi zao, kila dini za ovyo ovyo hizo nyingine, kila kabila, kila taifa lina idi yao, na sisi Waislamu hii ndio idi yetu, acha tufurahi. Angalia hapa, kaja Sayyidina Abubakar siku ya Eid, na hawa wajakazi wamekuja kwa Mtume kutembeleana. Kutembeleana ni sunna siku ya Eid, na hii ni fatwa ya uongo, maneno mabaya sana ya kuwafarakanisha Waislamu wasipendane. Na hii ndo da'wa ya Wahabi, kuwatenganisha watu wasipendane. Swala la kutembeleana jamani ni swala zuri. Katika hadithi Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aada maridhan au zara akhan lahu fillah nadahu munadin an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzilan. Mtume anasema mtu akitoka akaenda kumtembelea mgonjwa au ndugu yake, na ndugu yake ima ndugu yake wa damu au ndugu yake Muislamu, kwa sababu ndugu yako ni ndugu yako wa damu, ndugu yako Muislamu pia ni ndugu yako. Mtume anasema kuna munadi hunadi, yani malaika huyo hunadi akimwambia yule anaenda kutembelea ndugu zake, kutembelea mgonjwa, kwamba wewe umefanikiwa, safari yako imefanikiwa hii, na wewe mwenyewe umefanikiwa na umejiandalia makazi ya pepo. Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 229 ukisoma anasema yustahabu istihbaban mutaakkada, panasuniwa jamani, sunna tena panasisitizwa, sunna yenye kusisitizwa, ziaratu salihin, kuwatembelea watu wema, mashekhe, ulama, wal ikhwan, na ndugu kuwatembelea, wal jiran, na majirani, wal aqarib, wal asdiqa wal aqarib, na marafiki na jamaa za karibu. Ni sunna iliyosisitizwa. Kwa hiyo siku ya Eid tukatembeleane, tuachie hawa mawahabi wao wakae majumbani mwao wasitembeleane, na mafundisho yao ya uongo sijui wameyapata wapi. Lakini siku ya Eid tukatembeleane, tufurahi, na hii ndo sunna na ndo umoja. Tufurahi, tusaidiane, mnyonge ampe mnyonge apewe na yule ambaye yuko katika hali nzuri, sadaka, pesa, vyakula. Tufurahike kwa pamoja, lakini tuwe na tahadhari, tusimwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku ya Eid na baada ya siku ya Eid. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.